Swali letu la kwanza linasema,
Ni sahaba gani ametajwa katika Qur'an?
Qur'ani na sura ngapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabii ambaye alizaliwa hakuzaliwa lakini alikufa Nabii Adam.
Swali langu, Qur'ani na sura ngapi?
Karibu katika kipindi chetu cha maswali na majibu. Tuko na kidato cha pili C. Ibun Jazar TV. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Karibu katika kipindi chetu cha maswali na majibu. Tuko na kidato cha pili C. Swali letu la kwanza linasema, mtume wa mwisho kuletwa hapa duniani ni mtume gani? Mtume wa mwisho kuletwa hapa duniani ni mtume gani? Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtume wa mwisho alikuwa anaitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi swali langu, Qur'ani na sura ngapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Qur'ani na sura 114. Mashaallah. Ni sahaba gani ametajwa katika Qur'ani? Sahaba aliyetajwa katika Qur'ani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Sahaba aliyotajwa kwenye Qur'an ni Zaid.
Swali langu ni mitume mingapi ambayo imetajwa katika Qur'an? Mitume iliyotajwa katika Qur'an.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Mitume iliyotajwa katika Qur'an ni mitume 25. Mashaallah. Swali langu ni nabii gani hakuzaliwa lakini amekufa? Nabii gani hakuzaliwa lakini amekufa?
Swali langu ni kuna aina ngapi za maji? Kuna aina ngapi za maji?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Kuna aina tatu za maji. Kuna maji machache, maji mengi na maji makombo. Mashaallah. Swali langu hivi, katika enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na uandishi mkubwa, kwa nini? Wa hadithi, kwa nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kipindi cha Mtume hapakuwa na uandishi mkubwa wa hadithi kwa sababu ya kwanza Mtume mwenyewe alikuwepo. Sababu ya pili, Mtume alihofia kwamba atachanganya Qur'an na hadithi. Sababu ya tatu, kipindi hicho alijishughulisha sana na kuhami Uislamu.
Mashaallah.
Swali langu, kuna nguzo ngapi za Uislamu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Nguzo za Uislamu zipo tano. Swali langu ni vyakula gani ambavyo vimeharamishwa kwa Muislamu kuliwa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Vyakula ambavyo vimeharamishwa kwa Muislamu kuvila ni mbwa, nguruwe, mzoga na wanyama wanaowindwa. Swali langu, je, ni nabii gani alitumwa kwa watu wa Sodoma na Gomora?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nabii aliyotuma ni Nabii Lut. Mashaallah. Swali langu ni nitajie nabii wa kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nabii wa kwanza ni Nabii Adam.
Mashaallah.
Swali langu ni mambo gani yanayotakiwa kufanywa baada ya mtu kufa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mambo yanayolazimika kufanyiwa mtu alokufa ni kuoshwa, kuzikwa, kukafiniwa na kuswaliwa.
Alhamdulillah, mpaka hapa itakuwa tumemaliza kipindi chetu cha maswali na majibu. Karibu tena katika kipindi kijacho inshallah wiki ijayo. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahumma salli afdala salati ala asali makhluqatika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma'lumatika wa mi'ada kalimatika kullama dhakaraka dhakiruna wa ghafara an dhikri ghafirun.
Ibn Jazar